Anasema baadhi ya wanajamii bado wanaendeleza vitendo vya udhalilishaji na ukatili kwa watoto vinavyokinzana na haki ya msingi kwa mtoto, ambapo mama mmoja mjini Songea anadaiwa kujihusisha na vitendo hivyo dhidi ya mtoto mwenye umri wa miaka 7. Imedaiwa na baadhi ya majirani kuwa mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Frank amekuwa akidhalilishwa na mama mlezi kwa kunyimwa chakula na kutopatiwa malazi stahiki. Marieta Msembele huyu hapo.
Channel 10 ilipopata taarifa hizo ilichukua hatua ya kufika nyumbani kwa mtoto huyo na kufanya mahojiano na mtoto Frenki na kisha kuzungumza na mama mlezi wa mtoto huyo na baba ambaye alizungumza kwa njia ya simu, kwa kuwa baba mlezi hayupo nyumbani, yupo kikazi katika kikosi cha kujenga taifa JKT Mlale katika kijiji cha Magagula mjini Songea, na walikuwa na haya ya kusema.
Salama vipi?
Safi, mimi naitwa Marieta Msembele, ni mwandishi wa habari wa Channel 10. Majirani kwamba wanadai mke wako anamnyanyasa.
Uwe akili hapo, huyo mtoto ni mkorofi, msumbufu tu. Huyu bwana, kama huyo mtoto ameshapatikana, mkabidhi huyo arudi nyumbani. Hapa alipo huyo mtu unamwona ana mimba kabisa, hadi hata tangu asubuhi anahangaika. Yeye bado mko naye hapo, mnapiga story, nyinyi mmeshakunywa chai, mmefanya nini? Nasema hivi, huyo mama yake huyo mwambie aende nyumbani apumzike bwana, asisumbuliwe hapo. Wewe mwandishi habari vipi? Unanichunguza mimi eh?
Si kweli.
Kwa nini unasema si kweli?
Sababu mimi simnyanyasi mtoto, naishi naye kawaida tu. Sielewi tena watu waambie kwamba mimi namnyanyasa. Mimi kwa kweli sielewi. Mnyanyasa vipi?
Na mpaka sasa hivi hapa ofisi za serikali za mtaa umeitwa kufanya nini?
Mimi nimekuja hapa kutoa taarifa kwa nimepotelewa na mwanangu.
Peke yako? Baba na wapi? Mama? Watoto wengine na wapi? Wewe ndo na hapo chini. Kwa upande wa majirani ambao wanaishi nyumba moja na familia hiyo walikiri kuwepo kwa hali hiyo, huku mwenyekiti wa kata ya Mji Mwema naye alikiri kumpokea mtoto huyo ambaye aliweza kufikishwa kwake baada ya mtoto huyo kutoroka kwa manyanyaso.
Wakawa wameniletea taarifa kwamba huyu amepotea, na kwa sababu alikuwa amefika pale kwa muda mrefu na inawezekana chakula alipata pale. Sasa alipofika jioni ile, yule mtoto alipoambiwa kwamba ngoja tukupeleke kwa mama yako, alikimbia.
Hata hivyo, Channel 10 ilishuhudia jeshi la polisi likimchukua mama huyo na kumpeleka kituo kikubwa cha polisi kilichopo wilaya Songea mkoani Ruvuma. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Mji Mwema B katika mji wa Songea, ni Marieta Msembele wa Channel 10.